Mke wangu.
Bema. Vipi? Mbona uko busy unaangalia kuna nini?
Mheshimiwa Rais yuko na vijana, anawapongeza kwa kushiriki sana katika majukumu yao ya utendaji wa kazi. Kwa ndo nipo hapa naangalia sera zake. Vipi mke wangu?
Safi. Karibu juisi yangu.
Asante.
Nimesubiri nikunyeshe.
Mke wangu, hivyo hiyo kazi unaifanya sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine natakiwa hata mimi nisiwe mlemavu, nijitahidi kufanya hivyo.
Lakini ndo kazi yangu mume wangu.
Yeah, ila sometimes nakusaidia.
Ah, nimekuelewa mume wangu.
Mke wangu, nataka tuongee kidogo kitu.
Sawa.
Na kama itakuwa nimekukosea naomba unisamehe.
Samahani tena mume wangu, mbona unanitisha?
Maneno yote unatakiwa utangulize samahani kwa mwenzako, kwa sababu unaweza ukafikiria ni mazuri, kumbe kwa mwenzako ni mabaya. Nafikiri unamjua yule aliyokuwa mume wako.
Ndio nafahamu.
Ewa. Yule alinitumilia mimi kama chambo kwako kuja kukuoa.
Kwa hiyo ina maana wewe hunipendi mimi? Au hii ndoa ni fake eh?
Ni ndoa halali kwa sababu imepita kwenye misingi yake maalum ya sheria ya dini. Lakini yule bwana alikuacha bado anakupenda. Alichokifanya yeye kwangu ni kunipa mimi mahari nije nikuoe wewe kwa muda, alafu nikuache ikijulikana kwamba ni mhalili, ili yeye apate njia ya kuja kukurejea.
Kumbe wewe haunipendi mimi?
Hapana. Sio kwamba sikupendi, nakupenda zaidi ya kukupenda. Na sipo tayari tena kukuacha wewe kurudi kwa yule bwana. Kwa mapenzi unayonipa wewe, ni mwanamke mzuri, unastahili kuwa kwenye ndoa. Yaani nimetulia kama mtoto kitandani amelala. Nakupenda sana. Sikuachi na sikuachi. Na hii nataka nioneshe mfano kwa wale wote wenye tabia kama hii ya kuacha wake zao bado anawapenda, alafu akatafuta watu kwa tule mhalili ili kwenda kuwa wanacheza na sheria ya Mungu.
Mume wangu sio yeye tu, hata angekuwa ni nani, mimi sikuwa tayari tena kurudi kwa yule mwanaume. Yaani kwa hili mliolifanya mmelifanya tu, lakini sikuwa, kwa sababu yule mwanaume hajui thamani ya mwanamke, hajui thamani ya upendo. Kwa hiyo hata kama duniani tungebaki watu wawili mimi naye, nisingekubali kuishi naye tena. Kikweli nimemchukia na hata sijawahi kufikiria tena kurudi kwake. Mimi nashangaa hili mlionifanya, na kwa nini ulinificha?
Nilikuwa mke wangu alikuwa anatafuta ubaya wako uko wapi, madhaifu yako yako wapi, lakini mpaka sasa sijayaona na siwezi nikayaona tena kwa sasa hivi. Kusema kweli, nimekolea kama ndimu kwenye mchuzi, na sifikirii wala siwazi wala sikumbuki lini kama nakuacha mke wangu.
Mume wangu, mimi sio ni sababu ya kuachana mimi na wewe. Nakupenda sana mume wangu. Kwani maisha nilionayo hapa na furaha niliyokuwa nayo, upendo unaonipatia sikuwahi kupata mwanzo. Yule mwanaume hajui thamani yoyote ya mwanamke, hajui thamani ya upendo. Kwa hiyo mimi sifikiri kama kuna sababu ya mimi nawe kuachana. Nakupenda sana mume wangu.
Ondoa hofu. Imeisha. Mimi na wewe kufa na kuzikana. Nakupenda mke wangu.
Mimi nakupenda pia.
Asante.